Kabila mojawapo linaloongoza duniani kwa kusuta watu, Wazalamu namba moja. Mzalamu bwana anaweza kukisuta mpaka choo kikadondoka, alafu choo kikaja kajijenga chenyewe. Hilo jambo la kawaida Wazalamu. Ila sasa ukiwa unaelekea Tanga pale unafika sehemu moja inaitwa Mombo. Mombo unapandisha juu huko nakutana na Soni, Maribwi, Makanya, Kwekanga, Gare, Bosha, Mlalo, Mlola. Hapo Mlola sasa hapo kuna Msambaa mmoja alimsuta mganga. Mganga alisutwa na Msambaa wa kike mpaka tunguli zikavunjika, majini yote akakimbia njiani huko, watu wakaanza kutafutana huyu Msambaa. Maana Makonde anaweza akamsuta mtu kidogo, anapiga nyimbo kwa anamsuta mtu huyu Makonde huyu. Kwa nini wanawake wengi wanapenda kusutana? Maana mwenzako kidogo tu akikosea unamsuta, akikosea kidogo tu unamsuta. Kwa nini usimwambie tu kweli, udugu wangu, shoga yangu, sweba wangu, hicho ulichokifanya kibaya, eh? Sio vizuri kusutana sutana, lakini unamkuta unamsuta jirani yako hata kama anatembea kwa miguu yake, hata kusimama dede anashindwa. Mtaani kwetu huko. Twendeni sasa mkaone balaa watu wanavyosutana, watu mitaani wanasutana. Mtu anadaiwa kodi hajalipa anasutwa. Mtu kasikia neno la mtu limetoka nje anasutwa. Ukimwona mtu na mkewe mtaani wanapigana, weka kimya. Ukiliingilia kati unasutwa. Mimi yangu mwenyewe mimi ananipiga, wewe sio meo, inakuu. Maana inakuhusu, inakuu. Umesutwa tena ndugu yangu, hata kama umeweka zile nywele zako zile kama za Bob Marley, ubaki kipara tu. Mke wangu nakupenda, usimwambie mwingine hayo maneno maneno ya wapambe usiseme. Huko napo utafikiri tunapika ugali, vitu vimeharibika haribika tu. Ha, majirani mpo?
Tupo.
Haya, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Ah, pambe hatari.
Pambe.
Haya, naingilia wapi hapa? Viatu vyangu sifui, maana nikivua hapa japokuwa
Kanyaga.
haya, mwe mnaniangalia vizuri tena, kuna vitu vingine mnaweza mkaviona hapa. Udugu, mambo vipi?
Poa vipi?
Poa, pambe hatari.
Pambe hatari kweli, yani pambe haswa pambe.
Umeona eh?
Wewe unachukuaje kweli pambe yani?
Nakuona.
Unaniona eh? Nalipa eh?
Ah, vibaya mno.
Unaona eh?
Ah.
Ah, nalipa kweli kweli.
Naomba kwanza nikae hapo katikati hapo.
Weka.
Hapo Ala mama we eh. Leo na mafaili yangu leo nataka tuangalie kwa nini watu wanachambana. Hapa ni Pomblati Kijiwe Nongwa kwa kina mama. Unaambia juzi walimchamba mtu kwa ajili ya umbea. Maana kuna binadamu wa Mbeya mjini hapa mpaka mtu sura inakosa nuru kwa ajili ya umbea. Unakuta binadamu mbea, sura imemkauka kama keki ya shilingi 100. Da Mbeya chambwe.
Ya chambwe. Ila wenyewe anamuogopa, hawezi kumuita, lakini laiti ngopo mimi ningemuita na vibao ningempiga.
Sasa wewe da Mbeya kuchambwa.
Wana ambao wanakaa nao chini kuongea wanamuogopa yani. Si unaelewa? Yani wanamuogopa.
Mnene. Ana mwili wake nini?
Bora tango bwana mwili wake. Ana mwili wake ameupatia wapi mwili kama wangu? Ana maisha yake maseke.
Heka heka.
Huo mwili aupatie wapi? Eka eka. Akila nyama kwayo basi kero, kila mtu atajua leo kala nyama.
Na tarumbeta ataichukua popote.
Yaani bwana zangu anachukua tarumbeta, anaifanya anachukua sahani yake anakuja nyumba za jirani, mjue kama leo kala nyama. Mbona kila mara aje kusema? Kwa ni mbea. Anachukua huku anapeleka huku, anachukua huku analeta huku, anachukua huku analeta ya huku. Aliziki. Yaani kitu mtu ambaye anatatapapa kama mchawi.
Tuache mambo yetu yakokea kwa wapi? Akipika nyama kila mtu anajua.
Sasa hapo hapo sasa udugu wangu. Sasa kama ndo naenda kumsuta unamwekea tarabu gani?
Mwanamke jeuri.
Shogangu umejuaje?
Imba kidogo mwanamke jeuri. Wewe.
Mataalamu mzuri muachieni ni mchezo. Nasema ni mchambe, wauni ni mchambe.
Kausha!
Masela ni mchambe.
Kausha!
Sijamwita wala sijamtafuta.
We bidada, we bidada. Hebu.
Mambo hayo anafanya usiku saa 1, yeye hayupo. Anajuaje?
Kumbe mambo akifanyika yeye hayupo.
Anajuaje?
Lakini akirudi anayapata.
Anayapata.
Sasa mbona kuna mtu hapo katikati ndo anafikisha hayo maneno?
Ndio yupo kweli, kwani hayupo? Na hayupo na tunamjua ni kidudu mtu.
We, toka! Watu kama hao bwana wanatuumiza nafsi zetu. Maji ya moto.
Akaendelea mambo ya nje yampite.
Wanataka kumwagia maji ya moto.
Maji ya moto tu.
Ah we.
Maji ya moto. Maana kwa sababu ya nini? Atakuwa anaguza donda, atakupo ndani.
Sijui nielewa.
Ndio.
Mambo ya nje kama ugomvi utakuwa nini ameshaisha. Bila kuwa hivyo ataendelea.
Kwanza nataka nikuulize, huku mtaani umbea haswa unasababishwa na nini? Ndio.
Kwa sababu kila mtu anakajua maisha mwenzake. Utaambaje mtu aache umbea?
Kila mtu atakamfuatilia
Kila mtu atakamfuatilia mwenzake. Utaambaje eti mtu aache umbea?
Basi ndugu wangu naye mbea.
Ndio. Lakini umbea wangu mimi najua nikiwa na chumbani na bwana wangu, sio mambo ya nje.
au na mume wake.
Na hamna mtu ambaye yani sijui nasema mtauna au yani hiyo ni kawaida. Kwanza kuchamana kwa kawaida. Yaani hivyo kawaida.
Jambo la kawaida. Kama watu wanavyoenda kwenye ibada.
Yaani kama tunaenda kwenye ibada au tunaenda kwenye shughuli. Maana kwenye msiba tutavutana, kwenye shughuli.
Ndio.
Kijama sehemu fulani watu tumo. Yaani kwa hiyo kawaida tushazoea.
Mnaenda kumalizana huko huko.
Huko huko tukikutana, huko huko tunamaliza nyumbani yameisha. Yaani kwa tukuchamana kawaida. Alishaye kuzungumza afuta mimi ndo nikaitwa shahidi yake. Yaani mimi ndo nilikuwa shahidi yake. Alishaye kuzungumza, anizungumzia na mavi. Mimi namfuata kweupe tena sio saa 10, jua la saa 7 linawaka.
Hawezi.
Maana yake nikimfuata saa 10 jua limepoa, tutaelewana vizuri saa 7.
Na njaa yako.
Na njia yangu fanya kama unaona.
Afu hapo ndo unataka
Yaani ndo nina vibe hatari.
Uondo amsha
Yaani
Yeah.
amsha hiyo.
mwambutia kwa nje
We,
We,
mnasagana, ukitoka hapo naambia ukienda polisi
baruza, baruza,
baluza,
na mimi naenda polisi.
baruza.
baluza.
Hebu tulieni kwa nyakina mama. Nyakina mama pambe hatari. Kwa hiyo muda wa saa 7 unamfuata ndio ushapeleka rejesho lako tena paka usha damu.
Ila wapi?
Au kausha damu
Muamala, mdao ushatoka muamala.
Mwamala hiyo.
mwamala hiyo.
Maana ushapeleka hela muamala, sasa una vibe.
Unarudi sasa.
Ukifikiria hela umepeleka,
Na
Mtu
afu na wewe hela kula
uelewi.
anakuchanganya
unauelewi. Afu unamsikia mtu mmoja na kuongelea, maana sio watu 100, mtu mmoja.
tu mmoja.
Fanya kama unaona.
Si misarakasi hiyo.
Yaani sio nani na sio nikwambiaje? Yaani nakuvalele bwanga langu, afu tani pale mimi siulizi.
Jeje na
Jeje tunasema jeje.
Yaani kama kawaida nakukanda afu na usiku na kwa gesi na bwanako afu tena nakupigia simu.
jeje hilo. Kijua nongwa.
Ukishasikia mblati kijue nongwa ndio hapa. Hao wenyewe wana kauli yao moja kwamba ja vintisha vinibabaishi.
Na tuogopi mende wala dudu.
Tuogope wala dudu wala
Hatuogopi dudu wala
Tunakanyaga tu.
mende.
mende.
Nyewe muogopi dudu wala mende.
Wala
Dudu wala
Tunakanyaga.
maliwe.
mende.
Mnakanyaga tu.
Tunakanyaga.
Mfikishie neno la kila mwisho kwako.
Yaani na mimi naomba azidi, yaani aongelee hao, mimi naomba siku anikanyage mimi kwanza. Maana naongelea hao wanyonge wanyonge, siku anikanyage mimi. Maana kikinikanyaga mimi nataka nitoke na bwana yake na baba yake mkwe, alafu tena nakuja kummalizia mwenyewe kipondo.
We!
Kwanza ukimwona mtu anakuongelea ujue yani kuna vitu ambavyo umempiku. Yaani hicho.
Umemzidi.
Na umemzidi na ndio maana anakuongelea.
Umemzidi.
Ila kama umbea wao wanasema sijui umbea tunzo, basi wajitahidi waje kupata vyeo vyao, tunawapa maua yao kwa bonde letu. Hapo ukinyanyuka ukiondoka tu, huku nyuma kazi inaanza.
Au wache wapi umbe. Tata.
Yaani nakwambia ile bonde lenu inaonekana hata ile mvua ikinyesha mimaji ngwa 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 bado mna hivyo hivyo maana anaombea.
Yeah. Yaani watu mvua inanyesha maji yanajaa, lakini watu wanasema kwenye vizingiti.
Na umbea wadakusikia. Na umbea na
Wanaangalia vizuri kuna nini pale? Kinaendelea nini?
unaruhusiwa
Anaona yale maji.
Yaani
kule kuna
Kumbe waongo
anaona maji lakini mtu anasema kwenye
tunaonyeshana watu wanafanya nini?
wanadanganya kwamba maji ni sasa hivi.
kizingiti.
Ndio.
Kwani kwa bonde letu, kwa umbea, kazi yani kazi moja
Yaani mtu alifanya cherehani kwa mapema kumbe ana yake.
Kombea kwa
tu.
Achunguze nje wanafanya nini?
au
Ukiondoka, yaani ile ukituachia ule
Mm.
ukitoa tu
mgongo,
Ndio.
basi anakukoboa.
huku nyuma tena umetuachia kazi moja.
Mm.
Kwa tuonge masuala umbea na mikopo, tupo mbele, tupo vizuri.
Na sare ndo mbele.
Na hilo siulize. Yaani umbea, first one umbea.
Mm.
Sare. Mtu
Umbea,
Cha pili mikopo.
anaamini asile.
mikopo,
Cha tatu
Cha tatu ni
vijola.
vijola.
vijola. Mtu anaamini asile.
Yaani mtu mmoja hapo kaenda kuchukua na mtu mwingine hapo mkopo amechanga,
Mm.
Lakini balaa sio letu.
lakini akitoka hapa kuja tena mwadisia mwenzake. Kwani kawaida hiyo, kawaida.
Mtu anaamini asile akachukua kijola.
Raha ya Mbeya kwanza wana rangi moja.
Kabisa.
Kabisa.
We, black beauty natural.
Kabisa, kabisa.
Halo.
Mbeya bwana, usio na rangi yako ile tena umeungua kaa ndizi ya kuchoma ile.
Biu biu.
Mbeya hawi na rangi mbili. Mbeya azimi wigi.
Kabisa.
Kabisa.
Mbeya akai nyumba ya ulisi. Mbeya alipiwi kodi, analipa mwenyewe.
Ndio.
Kabisa.
Kabisa hiyo baba.
Kabisa.
Mbeya mswaki aweki juu ya jaba.
Wewe.
Kwenye dispensary.
Aya.
Alula.
Mbeya akitaka kuwa Mbeya original, nguo zake za ndani anazianika hadharani.
Wow.
Mbeya ndani anatakiwa miliki flat screen.
Aya.
Hata TV ya chogo hatuna.
Atapata wapi babu hiyo flati?
Sasa unamiliki ndani TV ya chogo, mwenyewe una chogo, utakuwa na TV amna kwa machogo mawili.
Tuna machogo mawili.
Ndio. Mbeya anatakiwa na bwana zaidi ya mmoja.
Wewe. Hilo zoa zoa gudege inaitwa gari la taka hilo.
Alafu sasa mwanamke ulikopo mzuri, wewe hutaki losheni wala
Huyu mtoto anaenda.
Na siwazi.
mafuta, rangi yako moja. Yaani wewe hata nikikukogesha jiki unabaki vile vile.
Yaani mimi gharama yako mafuta ya kula tu kuna pale
Alafu Aya jamani, mimi hapa jina langu naitwa Kibakuli Mogo Mchungwe Samboy wa Manyani Msambani sekuwa na majivuno. Aliyekuchilimisha ndo atakuchilimua. Aya jamani, ndugu zangu, mimi naomba niwaache.
Haya.
Niwaache. Nashukuru sana kwa mtaa wenu wa umbea huu. Na nikisikia umenisema na kurekebisha tabia vile vile. Huku ghafla bini vundo limeharibika, fire anaingiaje?
Unaingia hivyo hivyo.
Unaingia hivyo hivyo.
Na lile la kunyonya nyonya maji taka lile. Au ndo ile flea mnasubiri nyendo kazenu komba omba dua tu nye. Ya Rabbi leo mvua inyeshe mtufungulie vitu. Maana unakuta kitu juu kinaelea kaka kinacheza nani singeli vile. Kumbe mzigo wa mtu. Alafu sasa tunavyokula vibaya miogo unakuta mzigo kila ukielea mwanangu unaishia hapo.